Sasa leo tumewaiteni hapa tukiwa tuna jambo, nadhani sote tunafahamu kwamba tupo katika kuadhimisha sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sasa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunatarajia kufanya matembezi ya kuenzi miaka 60 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12 mwaka 1964. Matembezi hayo ambayo tunatarajia kuyazindua katika kisiwa cha Pemba mnamo tarehe 28 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2023, ambapo tunatarajia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi aweze kuja kutuzindulia matembezi hayo katika kiwanja cha Makombeni, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Lakini sambamba na hilo tunatarajia mnamo tarehe 10 ya Januari mwaka 2024 tutakwenda kuhitimisha ama kufunga matembezi yetu hayo katika viwanja vya Maisara Unguja, ambapo tunatarajia Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ambaye atakuja kuwa mgeni rasmi kwa kuhitimisha ama kutufungia matembezi yetu hayo. Matembezi ya mwaka huu katika kuadhimisha miaka 60, tunatarajia tutakuwa na jumla ya vijana 1000 kutoka katika mikoa yote ya Tanzania, ambapo ndani yake itakuwa imejumuisha washiriki mbalimbali wakiwemo viongozi, watendaji, makundi mbalimbali ya vijana ya hamasa, ambapo vijana hawa wataweza kutembea huku wakitekeleza na kuenzi falsafa mbalimbali tulizodhirisi kwa waasisi wa mapinduzi wa nchi hii, ambapo ni hayati marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Vijana watatembea jumla ya kilomita zisizopungua 14 kwa upande wa kisiwa 114, kumradhi 114 kwa upande wa kisiwa cha Pemba, lakini pia kwa upande wa kisiwa cha Unguja tunatarajia vijana wataweza kutembea kilomita zisizopungua 137, ambapo jumla ya kilomita zote ambazo tutatembea mara hii ni kilomita 251 kwa wilaya zote za Zanzibar nzima, nikimaanisha Unguja na Pemba. Ndugu waandishi habari, pia katika harakati hizo za matembezi zitaambatana sambamba na shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa zikiwemo uzinduzi wa miradi mbalimbali, lakini uwekaji wa mawe ya msingi pamoja na kuweza kufanya shughuli za ujenzi wa taifa sambamba na kukabidhi vifaa mbalimbali katika miradi hiyo ya vijana ambayo inalenga kuweza kuimarisha maendeleo ya vijana kupitia Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Ndugu waandishi habari, matembezi hayo yatakuwa na malengo makubwa matatu. Moja ni kuyaunga mkono na kuenzi kifikra na vitendo mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Lakini la pili, kutangaza na kuhamasisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ambayo kiujumla imeweza kutekelezwa tunasema kwa spidi ya 5G. Lakini jambo la tatu ni kuweza kuendelea kuwaunganisha vijana wa nchi nzima tunapokutana kwa pamoja na kuweza kuzungumza na kubadilishana mawazo kuhusiana na maslahi mapana ya taifa letu. Kwa kuwa matembezi hayo ni sehemu muhimu ya kutukutanisha vijana wengi, kutakuwa na utoaji wa mada mbalimbali zinazoendana na dhamira, dira na malengo ya mapinduzi hayo ya mwaka 1964 zikifafanuliwa kwa umahiri mkubwa na wakufunzi wabobezi, lakini pia na makada walioiva katika nyanja za historia, siasa, demokrasia, diplomasia za kimataifa. Ndugu waandishi habari, vijana wa Chama cha Mapinduzi tutatembea katika wilaya zote kichama tukihamasisha na kutangaza hatua kubwa za maendeleo zilizofikiwa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025, lakini pia kuhamasisha vijana na wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na maandalizi ya kufanikisha ushindi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwenye uchaguzi mkuu wa 2025. Ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi, ametekeleza kwa ufanisi mambo mbalimbali, ambapo kwa umuhimu wa kundi tunaloliongoza la vijana, naomba nigusie baadhi ya mambo katika sekta kadhaa. Kwanza, nazungumzia swala zima la amani na utulivu. Kudumisha amani na utulivu Zanzibar, hali inayotoa fursa pana kwa wananchi kuendelea kufanya kazi zao za kujiongezea kipato na kukuza uchumi wao vizuri.
Katika eneo hili la uimarishaji wa amani na utulivu, serikali yetu imefanikiwa na imefanya kazi kubwa sana, na hali ya amani na utulivu pamoja na umoja na mshikamano na mashirikiano ni wa hali ya juu sana, hivyo tunaipongeza sana serikali yetu. Lakini katika upande wa pili wa shilingi, sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumebaini na leo tunatamka wazi kuwa wapo baadhi ya watu pengine kwa kutaka umaarufu au pengine kwa kutaka madaraka au pengine kwa kukusudia kukwamisha juhudi za serikali zetu, hufanya mambo na hutamka kauli za kuashiria kuvunja amani na utulivu tulionao. Baadhi ya wakati kwa kufanya fujo mbalimbali, baadhi ya wakati kwa kuwatukana na kuwakashifu viongozi wetu, na baadhi ya wakati kupotosha umma juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea nchini. Sasa leo kupitia mwelekeo wa maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi, tunabainisha wazi kuwa vitendo vyote hivyo vina dhamira ya kudhoofisha malengo ya mapinduzi yetu, na hatutovumilia. Na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi wengine wote nchini walio wazalendo tutashikamana na kushirikiana katika kupambana na watu hao au makundi hayo iwapo watakuwa wamejikusanya, na tunahakikisha kuwa tutawashinda, maana dhamira yetu ya kuyalinda mapinduzi haya ni ya dhati na isiyotetereka, na tuko tayari kwa gharama yoyote itakayohitajika, hata ikiwa ya mali zetu zote ama uhai wetu, sote tuko tayari kuweza kutoa. Lakini eneo la pili ni eneo la sekta ya elimu. Kabla ya mapinduzi ya mwaka 1964 Zanzibar ilikuwa na skuli 68 kwa upande wa Unguja na Pemba, ambapo katika skuli hizo moja ilikuwa ni skuli ya maandalizi, lakini tunafahamu kwamba skuli 62 zilikuwa ni skuli za msingi na skuli 5 zilikuwa ni skuli za sekondari, ambapo skuli zote hizo kwa ujumla wake zilikuwa na wanafunzi wasiozidi 25,000 tu. Katika kipindi hicho Zanzibar hatukuwa na chuo kikuu hata kimoja. Tunapozungumzia leo baada ya kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tunajivunia hatua kubwa ya kimaendeleo katika sekta hii ya elimu ambayo kwa asilimia zaidi ya 90 inatugusa sisi vijana, ambapo leo hii Zanzibar tunazo jumla ya skuli zisizopungua 1858, ambapo jumla ya skuli 891 ni za maandalizi, skuli 649 zinatoa huduma za elimu ya msingi na skuli 318 zinatoa elimu ya sekondari. Ongezeko hili la idadi ya skuli linakwenda sambamba na malengo ya mapinduzi ya kuhakikisha kunakuwa na nafasi za kutosha na vyumba vya madarasa vya kutosha ili kuweza kupata elimu kwa ufanisi mkubwa. Aidha, idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka wanafunzi 25,000 wakati huo kabla ya mapinduzi, lakini kufikia idadi ya wanafunzi 599,420 kwa mwaka 2023. Kama hiyo haitoshi, serikali yetu katika kuboresha sekta ya elimu katika eneo la miundombinu, kwa sasa tunazo jumla ya skuli mpya 10 za ghorofa ambazo zimejengwa na serikali hii ya awamu ya 8 na zimeshakamilika na zinatumika. Lakini pia hivi sasa serikali yetu hii ipo kazini kumaliza ujenzi wa skuli nyingine 23 za kutwa za ghorofa Unguja na Pemba, na karibuni zitakamilika, na skuli nyingine 3 za bweni za ghorofa zinaendelea kujengwa, nazo karibuni zitakamilika, ambapo matarajio ya serikali yetu mara baada ya kukamilika kwa ujenzi huo tutakuwa tumefanikiwa kuondoa moja kwa moja utaratibu wa kuingia shule kwa mikondo miwili ya wanafunzi, na sasa wanafunzi watakuwa wanaingia kwenye mkondo mmoja tu, pamoja na mrundikano wa wanafunzi katika madarasa. Lakini katika eneo jingine ni eneo la ujenzi wa vituo vya mafunzo ya amali. Ujenzi wa vituo viwili vya mafunzo ya vijana kwa maana ya Youth Training Center Bweleo Unguja na Weni Pemba vilivyogharimu kiasi cha milioni 900.95, ambapo tunatarajia jumla ya vijana wasiopungua 362,902 kwa Unguja, lakini pia na vijana wasiopungua 156,131 watajifunza mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, ambapo itaweza kuwasaidia kuweza kujikwamua na masuala ya ajira. Jumla ya vikundi 73 vya vijana Unguja 32 na Pemba 41 vimefaidika na mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 617.
Na Pemba, Unguja na Pemba, lakini ujenzi wa masoko ya kisasa kwa kila wilaya yanayotoa fursa za ajira kwa wananchi mbalimbali hususan vijana bila kujali kubagua siasa zao, dini zao na makabila yao. Mara tu masoko haya yatakapokuwa yamekwisha funguliwa, fursa hizo zitakwenda kunufaika nazo sisi vijana. Lakini kwa upande mwingine, katika sekta ya afya tunazungumzia ujenzi wa hospitali katika kila wilaya ambazo tayari nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, na hospitali nyingine zimeshazinduliwa na zimeshaanza kufanya kazi. Wanufaikaji wakubwa ni vijana, ambapo fursa za ajira zimeweza kuendelea kutolewa. Maana hivi tunavyozungumza tayari ajira za madaktari kila baada ya muda kulingana na uhitaji na bajeti ambayo serikali imetenga imekuwa ikiendelea kuzitoa. Hivi tunavyozungumza, nadhani tangazo la ajira limetoka hivi karibuni katika sekta ya afya na makada nyingine ambazo vijana wanaenda kunufaika katika kupata fursa za ajira. Itoshe tu kueleza kuwa serikali yetu inaendelea kutekeleza mipango mingi ya maendeleo, ambapo hiyo tuliyoitaja hapo juu ni baadhi tu ya mafanikio yaliyofikiwa katika sekta zinazowagusa moja kwa moja vijana. Najua tuna sekta nyingi ambazo hapa bado sijaweza kuzigusa, lakini ndugu waandishi wa habari, kupitia mkutano huu tunawapongeza kwa dhati marais wetu, ambapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Mwinyi, pamoja na wasaidizi wao wote kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya kuendelea kuimarisha maendeleo na kukuza kwa kasi uchumi wa nchi yetu. Kwa upande wa Zanzibar, Rais Dr. Mwinyi amekuwa mstari wa mbele katika kutatua changamoto za vijana na kuhakikisha wanakuwa na maisha bora kupitia mkakati wake wa kufikia zile ajira 300,000 kwa vijana wote ifikapo 2025. Katika juhudi hizo, Rais Dr. Mwinyi amefanya uteuzi wa vijana mbalimbali kushika nafasi za uongozi katika sekta za umma na wameendelea kutuwakilisha vizuri. Utoaji wa mikopo yenye masharti nafuu kwa vikundi vya ujasiriamali vya vijana mijini na vijijini, wakiwemo wanaofanya kazi za kilimo, kujiajiri katika sekta ya usafiri kwa maana ya maafisa usafirishaji, kwa maana ya bodaboda. Pamoja na hayo, Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ametekeleza kwa ufanisi sera ya uchumi wa bluu kwa kuviwezesha vikundi mbalimbali vya vijana boti za kisasa kwa ajili ya uvuvi, ikiwa ni sehemu ya kujenga kuwajengea uwezo vijana kujiajiri wenyewe katika sekta ya uvuvi na kilimo na mazao ya baharini. Aidha, Dr. Mwinyi pia kupitia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa ajira kwa zaidi ya 90% kwa vijana walioajiriwa katika sekta mbalimbali za umma na kuweka mazingira rafiki ya kujiajiri kupitia sekta binafsi. Kupitia mabaraza ya vijana wilaya zote Unguja na Pemba, wamekuwa wakiwezeshwa rasilimali fedha na mafunzo ya kutekeleza miradi ya kilimo cha kisasa cha matunda na mboga mboga, greenhouse, uvuvi, ushonaji wa nguo na madarasa ya kufundishia mafunzo ya ujasiriamali. Kwa kauli moja, tunatumia nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Rais wetu Dr. Mwinyi na kumwahidi kuwa tutaendelea kulinda, kutetea na kusimamia na kutekeleza kwa ufanisi maelekezo yote yanayotolewa na chama, jumuiya na serikali kwa ujumla ili kwenda sambamba na dhamira ya maendeleo endelevu na mapinduzi halisi ya kiuchumi yanayotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa tunaendelea kuwa wasikivu, wabunifu na wachapakazi na makada watiifu wa chama na jumuiya zake na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, huku tukijivuniwa kuongozwa kwa mafanikio makubwa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, kaka yetu Comrade Mohamed Ali Kawaida. Kwa kweli tunaendelea kujivunia kwa namna ambavyo anatusimamia, anatuongoza katika kufanya shughuli mbalimbali zinazohusu vijana. Ndugu waandishi wa habari, mwisho natoa wito kwa vijana watakaoshiriki matembezi yetu waendelee kujiandaa kwa maana ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka afya zao sawa, utimamu wa mwili, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya jambo letu hilo la matembezi. Kauli mbiu ya matembezi ya miaka 60 ni miaka 60 ya mapinduzi, Matukufu ya Zanzibar, miundombinu bora ni msingi wa maendeleo yetu. Nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.